فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
Akasema hafidhahu Allah ta'ala, la shakka anna hadhihi at-tariqata tariqatu man tashabba'a bil hawa, hapana shaka njia hii ambayo wanakwenda nayo maduati katika nchi zetu ni katika njia ambayo ya wale ambao tashabba'a bil hawa, mioyo yao imejawa na matamanio ya nafsi, kwa sababu Qur'ani ipo, hadithi za Mtume zipo, maneno wanawachuoni wapo, yapo, siyar za salaf zipo. Kwa nini wewe usifate? Unaweza kumhusudu mwenzako na kuanza kumchafua mbele za watu. Kwa anayefanya hivi, jua anafata matamanio ya nafsi yake, moyo wake umejawa, umeshiba matamanio ya nafsi. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawah, je, umemuona yule ambaye amemfanya mula wake kuwa ni matamanio yake yeye? Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Allah subhanahu wa ta'ala akampoteza mtu huyo juu ya elimu aliyokuwa nayo, ule utamuzi aliokuwa nao, lakini kwa sababu kayafanya matamanio ndo kiongozi wake, matamanio ndiyo mula wake, Allah akampoteza. Kwa hiyo sifa kama hizi inatakikana maduati wajiepushe nazo. Kwa hiyo sifa kama hizi ambazo wanazisema vibaya ahlul ilmi, wanawachuoni wa ahlus sunna wal jamaa, inatakikana walinganizi wajiepushe nazo. Kwenye kadhaya kama hizi, juzi kulikuwa kuna sherehe za mwaka mpya. Juzi sherehe za mwaka mpya, masufi walikuwemo ndani yake, wanawake walikuwemo ndani yake. Kuna baadhi ya maduati ya kiswaafika wakatoka wakaenda kwenye sherehe zile, ndani yake picha zikaenea na video zimeenea kwenye internet, zipo hata mimi nazo. Wameonekana sasa, huyu yule, huyu yule, alikuwemo ndani yake, huyu mwanamke, huyu mwanamke, huyu mwanamke, huyu sufi, huyu mganga, huyu, wote walikuwemo, walionekana. Sasa hoja inakuja sehemu moja. Mheshimiwa Rais, rais wetu wa nchi, Allah amlinde na muhifadhi kwa afya iliyokuwa njema, yeye ndiyo alikuwepo mgeni rasmi katika zile sherehe, si ndio? Unaweza ukasema kwamba rais kanita mtawala nchi, hatukatai si hilo, hakuna maasi rais kukuita wewe kuenda sehemu, sio kumwasi Allah huko, mtii katika hilo, kwa sababu na Qur'an inavyo nini ndio inavyosema, hadithi ya Mtume inafanya nini ndio zinavyosema, kiongozi anatiiwa katika mambo ambayo haya nini hayamwasi Allah. Kwa hata mimi kiongozi akiniita nakwenda, si katika maasi, sio? Lakini sasa kilichofuata mbele ni nini? Kuna kuchanganyika kwa watu na watu wa bid'a. Haya, hili pia unaweza kujitetea akasema kwamba mimi niliitwa kivyangu, waliitwa kivyao, mimi sijui sasa kama anakuja, ngafika pale nikawakuta, kosa langu nini? Huna kosa kweli. Jambo jingine, kusherehekea mwaka mpya kwa mujibu wa fatawa za wanachuoni wa Kiislamu nini? Ni bid'a. Sasa wewe salafi gani wewe unamtii mtu katika bid'a? Labda tuletee hadithi useme kwamba kuna hadithi inasema, itunge huko sasa hivi, useme kuna hadithi inasema inafaa kumtii kiongozi katika mambo ambayo yanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna hadithi hiyo, utakuwa umemzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zote zinasema inafaa kumtii mtawala, haifai kumuasi mtawala katika mambo ambayo hayamuasi Allah. Mtawala akikuita nenda, akikuamrisha uhesabiwe sensa katika majumba yenu kubali, kwa sababu hakuna maasi ndani ya kumwasi Allah. Lakini akikuamrisha ufanye bid'a, akikuamrisha unywe pombe, usimtii, kwa sababu ni katika mambo ambayo yanaiasi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haja kutenza nguvu. Na tunamjua rais wetu, rais wetu hana tabia ya kumtenza mtu nguvu. Ye mwenyewe anapenda upole, ye mwenyewe kama anavyotangaza siku zote anapenda amani, sawa, hamtezi mtu nguvu. Kwa hiyo wewe umeitwa kwenye sherehe za mwaka mpya, hujatenzwa nguvu, umekwenda kwa hiari yako.
Kwa hiyo wewe ni mukhtar, ulikuwa uchague tu, mimi nakataa siendi au naenda. Umechagua, umekwenda, umeingia makosani sababu umeenda kusherehekea bid'a na wewe salafi. Alafu wewe ndio siku zote unasimama katika membari miaka ya nyuma unawaradi wenzako hapo kwenye membari kwamba kusherehekea mwaka mpya ni bid'a, unawaradi masufi. Leo wewe umekwenda. Kwa hiyo sasa wewe waamrisha mema alafu nafsi yako unaisahau. Ndo haya sasa anazungumza Sheikh. Sasa alhasil, walipokwenda hawa mabwana wawili, baada ya kufika pale washaitwa kusherehekea mwaka mpya. Kosa la kwanza ile bid'a. Kosa la pili ukakuta mchanganyiko wa wanawake na wanaume, wakakaa pale pale hawajatoka. Sasa wewe umeitwa ukakuta mchanganyiko wa wanawake na wanaume, si utoke? Una uwezo wa kutoka, kwani alikuza nguvu pale pale? Hakuna, utoke. Na kwa taarifa nilizozipata kutoka kwa watu, unajua hawa wengi wao hawa wana nifaqul amali, yani anakaa pamoja, anazungumza, anapanga, akitoka tu kanyanyua simu, eh bwana, unajua kuna nini bwana, nilikuwa kwenye kikao bwana, kuna taarifa imetoka kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa wao kwenye wao hawa ni maadui baadhi yao kwa baadhi yao, na hii ni adhabu ya Allah ambayo anawaadhibu. Sasa kuna mmoja bwana akanipigia simu bwana, simtaji jina, lakini akanipigia simu akaniambia, bwana, kwa taarifa bwana zilizokuwepo za uhakika, ni katika mashehe wao za uhakika, hawa mabwana kuna pesa zinatoka huko juu huko wanapewa, ndio maana akaenda pale kwenda kusherehekea mwaka mpya, ndio maana hajaweza kutoka kwenye mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Sasa uko wapi usalafi wenu? Wewe si juzi wewe unawaradi wenzako kama kusherehekea mwaka mpya ni bid'a, si juzi wewe? Wewe si juzi wewe unasema kwamba watu wanauza maharage, si juzi wewe ulikuwa unasema hapa nchini watu wanauza maharage. Kwa hiyo anauza maharage anatafuta riziki yake ya halali, hamdhulumu mtu. Na wewe unauza dini yako kwa maslahi machache ya dunia, nani bora? Huyo anauza maharage na unafanya vitu vya wakfu, nani bora? Lakini watu wanazisahau nafsi zao, wanaona wengine. Yaani siku zote binadamu madhaifu yake hayaoni, anaona wengine wakenda pale, mapicha yakapigwa, yameenea kwenye mitandao, yamejaa huko, mpaka leo kimya. Wafuasi wao, mashekhe wenzi wao, kimya mpaka leo. Hakuna hata mmoja atanyanyua mdomo atawaradi, hakuna. Lakini angekosea Abu Nu'aym au Abu Muawiya au Abu Zar au mwingine yoyote ambao wanakwenda kinyume na wao, ungeona rudi zao kwenye mitandao, hakutoshi, ingekuwa hivi. Ndio alivyo Daktari Islam ule wa Kenya alipokwenda Tanga kwa Sheikh Salim Barahiani hadahullah, alipokwenda kule alikwenda kwa msikiti wa Barahiani, si ndio? Akafanya muhadhara. Mufti wa Pongwe alimradi vibaya vibaya, akasema kwa nini kwenda kwenye msikiti wa Barahiani? Sasa kwenda katika msikiti wa Barahiani si kosa la mtu katika usalafi kwanza, kwa sababu wanachuoni wote wamekubaliana na akwali zao zipo. Ukialikwa katika msikiti, hata kama utakuwa msikiti wa Mashia, ukiacha mbali Barahiani Ansari Sunna, msikiti wa Mashia umealikwa kwamba wewe ukafanya dawa, njoo upige dawa, ulinganie dawa ya Ahlus Sunna wal Jamaa, wote wamekubaliana kwamba fanya nini, uende ukalingania. Na ndiyo maana utaona wanachuoni wakubwa Saudi Arabia wapo katika taasisi za kihizbi wanafanya dawa, si kama wanaungana nao wanawasapoti, wanakwenda kulingania usalafi. Muda wa kuwa wanachuoni wanasema wasikupangie masharti kwamba bwana, hapa tunataka uwe hivi, hapa uwe hivi, usifanye, wasikupangie masharti, wakakuachia huru, somesha, lingania, somesha. Je, hawa watu wa bid'a ambao waliopotea, wewe hutaki waongoke? Wataki kheri waingie peponi, wanataka wewe pepo peke yake, pepo itaka peke yako, waingie katika sunna peke yako tu, hawapotee. Akamradi vibaya vibaya. Yeye alikwenda katika redio iko Iringa, redio ya kisufi, sio redio ya kisalafi. Hakuna mtu alomradi, wote kimya, wote. Ukiacha hilo, alitoa muhadhara Pangani, msikiti wa kisufi, muhadhara kamaliza, akatia taandiki shekhe wa kisufi na sauti zipo. Alipokuja Zanzibar, msikiti mdogo ulipokuwa na kama bububu kule, msikiti ule ulikuwa na makaburi zamani, msikiti wa Hizbu Tahariri ya wale masalafi, alipelekwa pale akatoa muhadhara pale. Mbona hakuna mtu alomtoa katika usalafi, wala hakuna mtu alomradi katika hilo, wafuasi wake wote kimya. Sasa hii daraja alompa ni daraja ya utume, kwamba anaweza kukataza kitu sasa hivi haramu, kisha mtume akaonekana yeye anafanya. Wanachuoni wanasema ni mambo maalum ambayo yanamhusu nini? Yanamhusu mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Au pia wanasema wanachuoni kuna an-nasikh wal mansukh. Sawa eh? Pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwanzo, lakini hukumu iliteremka mwanzo, kisha ikateremka mbele hukumu nyingine ya mbele ikaja kafuta nini ya nyuma. Ndio mwenendo wao kwenda nao. Kwa hiyo hawa ni watu wa michanganyiko tu, wanawake na wanaume, mchanganyiko, twende tu.